Singerudi huko kwenye nimetoroka na singerudi kwa ofisi. Juu ningerudi huko kwenye nimetoroka wangeniua. Kila siku alikuwa anatuthreateningi. Nyinyi ka polisi wote wakujia ndawaua. Nyinyi ka polisi wote wakujia ndawaua. Hadi anakuja na kufanya hivi, nte mut. Mut, mut ni kukufa sasa. Aya, mi nikaambia ngaji Beti, tujirescue, tukipigia agent watu rescue. Wanatuambia hawawezi shtaki ile familia. I was depressed. Kuna mahali nilifikanga mwisho nikatembea kwa barabara nikiambianga Mungu nisamehe na uniletee gari ita take out my life.
Ulikuwa unataka kucommit suicide?
Nilikuwa nimefika mwisho.
Ah, pole. Sorry.
Mi niliachanga wale wasichana huko. Nikatorokanga. Kutoroka nikaenda kwa embassy. Nikaambia embassy nipelekeni home. Wakaniambia hawashiki wa Kenya. Wanashika Ethiopia na Filipino na
Karibu sana.
Thank you. Kwa majina naitwa Nancy Muthoni Kamau. Mi ni mzaliwa wa born and raised at Dandora. Dandora next to dumping site hapo Mukuru. Nimesomea tu within, nimesomea hiyo Dandora pia. Shule ilikuwa inajiita Jirani Education Center. Iko dumping site ndani. Nimesomea huko primary up to class 7. Nilianzia shule huko kutoka class 2 hadi class 7. Kufika class 7 nikapata mimba nikaacha. Kuacha maisha ikakuwa ni ngumu mno. So nilidhani nikiacha shule maisha ndio itabadilika. Lakini kuacha shule maisha ilikuwa niliface life with the other side round. Sababu ile time nilikuwa nategemea wazazi wangu. Okay, I'm the second born, poleni sijawaambia.
Yeah, nitakurudisha nyuma kiasi. Kwa nini ulikuwa unaacha shule?
Juu nilikuwa na mimba.
Ulikuwa na mimba?
Yeah.
Ulipata aje hiyo mimba ukiwa class 7?
Okay, ili happen hivi. I've got both parents, mamangu na babangu. Lakini my dad used to be a KDF. Alikuwa akipata mshahara ana disappear home. Hamtamuona. For the last
After kulipa, after kupata mshahara, amkuwa mnamuona tena?
ameenda. Sasa kulingana na mshahara yenye hata alikuwa anapata, tungefaa kukaa slum. Juu alikuwa na do. No, yeye akipata zake hivi pa anaenda. Hamtamuona tena. Mshahara ikiisha ndo anarudi, anakuja kuwatafutilia na cause ni mzazi hamwezi mfukuza, mnamuwelcome tu. So hii time ndivyo ni conceive, ilikuwa maisha ni ngumu sana. Mamangu alikuwa anaendanga boma. Anatafuta plastic, cotton, chupa, hizi chupa za glasi zivunjika. Anavunja vunja anakuja anapima. So mama yangu alihappen kwenda kupima hizo chuma, akienda kutoa hivi chuma, chupa zikamkata paja kutoka hapa hadi hapa.
Oh, sorry.
Ilimpitia hivi. So kumkata, mimi ndio nilikuwa nalishanga hiyo familia. Nikuje nimuoshe, niache nimempaka dawa, ndivyo niende shule asubuhi. Mamangu ukimwacha amelala hivi, hii mguu juu ni uchungu, hii mguu ilikuwa imegonjekanga kutoka akipewa last born. Daktari bala venye walionanga mtoto amekuja na mguu, bala wangemdunganga shindano arudi, walivuruta. Mguu ikakaa ime paralyze side moja. The same same mguu I think ilikuwa mzito. Akienda kutoa hivi chupa ikampitia. Si akakatwa, tukampeleka hosi fulani ilikuwa ya Catholic inajiita Jumuiya. Akashonwa na akafanyiwa first aid. So since tuko na pesa ya kumweka hapo admitiwe, tulihave kwenda naye nyumbani. Sasa akiwa pale nyumbani, mi tukitokea shule nilikuwa naambianga bro yangu, nipe uniform mi nikakufuliange, wewe uende huko boma, kenye utakuja nayo itatusaidia kununua mafuta na mafuta ya stove na sukari. Mimi nafika home nafua nguo haraka haraka uniform na za mamangu, na hata nimepea mamangu food namwacha hapo, natoka naenda soko. Nikienda soko naokota waru, nyanya, vitunguu na mandizi. Nakuja naziosha, nachonga naosha. Naongoja brother yangu afike, nikaa yeye ndo mzee mwenye hiyo boma.
Namuuliza Solo, umekuja na nini? Ananiambia Nancy, mimi nimepata 30 bob. Namwambia kwa hii 30 bob yako acha tutafutilie kuni tupikie pale nje, ndivyo at least kesho tusiende shule kama hatujakunywa chai na tupate mafuta ya taa, at least tunaweza fanya homework. So maisha ilikuwa ngumu. Landlord wetu na tunakaa naye kwa plot moja na anajua mamangu ni mgonjwa, aliamkanga asubuhi akatufungia nyumba. Tujatoa uniform, tujatoa chochote, mamangu ndo huyo ni mgonjwa, amewekwa nje, mi ndaenda shule, mamangu ataachwa wapi? Mimi nikaendanga nikaulizaji dem fulani anajiita Withira, mambo mambo, tumefungiwa hao. Akaniambia si kuna ule boy mwenye alikuwa amekwambianga anaweza kusponsor, twende nikupeleke. Kumkuta huo boy akatuambianga, si wewe nilikwambianga ukubali maneno yangu ukakataa, jisoltini. Sasa nikakuta Kumu, nikamwambia Kumu, kuna boy fulani ameniambia ana uwezo wa kutulipia nyumba na mamangu amekaa pale nje na hana msaada. Akumu akaniambia, wewe hata kama huo mwanaume atakwambia mwende mlale naye, wewe ndio ulale naye, mimi nitakupea dawa, utameza dawa nitakupea. Mimi nilikuwa najuanga, nilikuwa nasomanga watu wanabebanga mimba, nilikuwa naisomeanga kwa kitabu. Sikuwahi jua in real life mtu anaweza beba mimba. Na since yeye amenipea promise, ameniambia ati sitabeba mimba, atanipea dawa yenye itanizuia nisibebe mimba, mi nilirisk sababu sikutaka kuona mamangu akihangaika na wale wengine wadogo wenye watabaki kwa nyumba na mami watashinda nje. Mi nilirisk, nikaenda nikakuta huyo chali nikamwambia it's okay, tulipie tu hao. Nyumba ilikuwa 3,000. Hizo 3,000 tuko tumekosa sisi wote nyumba mzima. Mi nikalipiwa nyumba na huyo kijana na nikaenda shule. Na kwenda shule nilishinda na stress sana. Hiyo siku watu wakienda break, mi sikuenda break. Nilikuwa na ile kinyongo nimedu, lakini sasa sitaki hadi kuambia mtu nimefanya. Teacher akaniuliza mbona unatembea hivyo awkward, utembei venye unatembeanga. Sitaki kuambia teacher mapaja ni uchungu. Sitaki kuambia mtu anything, sitaki kuambia hata mamangu anything. Mi mamangu venye aliniuliza nilimwambia mabeshte zangu ndo wamenipea hii do. Na Kumu alikuwa willingly kwenda na mimi kwa mamangu, tukadanganya mamangu ati yeye ndiye ametoa pesa, akijuanga vizuri sana sio yeye. Sasa mimi hapo ndipo nilijipatanga ati nabeba mimba. Na kwa kuwa mamangu alikuwa asha rejectwa na familia mzima, na familia mzima si ati hawakuwa na uwezo wa kutusaidia, wangetaka wangetusaidia, hakuna venye ningewa involve na hakuna venye pia ningetaka mamangu akaombe msaada kwao. Cause obvious walikuwa washatuonyesha sisi si part of their family. I can remember nishai kutanga auntie yangu nikamwambia auntie tunalala njaa. Auntie yangu akaniuliza kwani mamako siku hizi haendi boma? Na amezoeanga mamangu angeenda boma angerudingi bila mboga, hizo waru, makaa na ugali. Atachukua ugali yenye mtu alipika kwake, after ameona ameshiba wakaeka kwa pepa wakarusha kwa dustbin. Mamangu ataichonga, aibaie unga nusu, aichemshe tena, aikatakate hivi kwa ugali aichemshe tena, awapikie aweke hapo. Na mimi nilikuwa nisha adapt hiyo maisha cause nilikuwa najua hii ni ya muda, yangu itafika. Nikimaliza kusoma ndachenjia mamangu life. But si kusucceed kuchenjia mamangu life. Venye niliona nimehangaika sana na mtoto, najaribu melon ileti, nikajaribu hadi kuhawk na kahawa tao, nikashikwa na kanjo. Pesa kanjo walikuwa wanaitisha ilikuwa ni affordable nini cash ya kununua hiyo nini ingine mtungi ingine ya kahawa na kubuy hadi sukari na kila kitu na nipike kahawa ingine na nitoe kwa barabara. Sasa mimi nikawachia flask. Na before urudishilie ile pesa ifike 45 upate mtungi ingine
4500.
ni ngumu. Sababu pesa yako yangu mimi pesa nikishika inakuanga ni hand to mouth, hand to mouth peke yake. Inaisha, unapata mwezi inaisha, landlord anakuja kuwabishia, hamja scale anything. Na unasikia sister yangu ako hapo na watoto wake, mamangu ako hapo na watoto wake, mimi niko hapo na wangu. Kuna my brothers wanasoma. Nikaona life ni ngumu. Nikaamua kutafuta green pasture.
Niende Gulf nione ama life ita change. Kuenda Gulf life iku change. Hata after kukaa hizo miaka zote nje, nikaenda nikaambiaji walimu wa Solmasi, mi nimeona life hapa hivi bila papers si worth it, niruhusini nirudi shule ndajilipia. Wakanikubalisha, wakaniambia hakunanga mtu mkubwa kwa masomo. Nikarudi nikajilipia na nikamalizia huko kwao. Nikasoma nao nikamaliza hadi form 4. Kumaliza nao form 4, nikaona life bado ni difficult, niko na hizo papers yes, but sijapata job. Na kwa kuwa mimi ndio nilikuwa najilipia shule, sikuperform poa. Juu una just imagine uko shule, utashinda shule the whole day kutoka asubuhi hadi jioni. Jioni una mtu anakuuliza, "Mum, tunakula?" "Mum, nimeshinda njaa."
Umeshinda shule but ukienda home si ati unapata food, unapata mtoto anakuuliza, "Mom, nakula nini?"
Mum, Exactly.
Ulikuwa una manage aje?
Sasa life hapo ilikuwa difficult. Nikitokea shule, nikikuja nikipata mtu akiniuliza, "Mum, tunakula?" Ningeenda nimwambie baba nipe like one hour nikam. Utatoka uende ukatafutie huo mtoto kitu atakula. Sasa ako unajua akajui hizi ukosa. Wengine wenye pia wao ni wakubwa huko ndani kama elder sister bado atakuja kuuliza, "Sasa ulienda hukutuachia hadi breakfast, tutakula aje?" Hapo ndipo sasa nilijipatia nikishika chuma. Nikawa silali, nalala only 2 hours juu ya shule. Usiku niko kazi, mchana niko class. Usiku niko kazi, mchana niko class. Nitoke job 4, nilale 4, 5, shule nafaa kufika by 6:30. So ndaamka 6, nijitayarishe haraka nitoke mbio niende shule. Nikaanzianga chuma hapo.
Na sasa nani hiyo kazi ya chuma, nani alikuconnect ama ulijua aje hadi ukafahamu huu unaweza enda pale hivyo na uweze kupata food na ni usiku tu na mchana utaweza kwenda shule? Ulipata aje hiyo network?
My friends tu, unapatanga unaomba mtu leo, kesho ukimwomba anakuuliza, "Wewe kwani huwezi enda kujishikianga samaki wenzako? We mbona unataka si tuishingi tumekupea omena? Kuja nikuonyeshe njia." So nikapatananga na dem. Nilikuanga nikiwa na shida namkimbia kwake, "Aki nipe, aki nipe, nipe." So daily basis nilikuwa nimezoeanga kumlilianga tu shida cause mi nilikuwa najuanga yeye hakosangi. Akaniambia, "Wewe unadhanianga mi sikosangi, kuna pesa imechorwa mimi ama babangu? Kuja tuende nikakuonyeshe venye unaweza pata hii pesa." Nikafuatananga na yeye. So wiki ya kwanza ilikuwanga ni difficult, singeweza. Nikienda anilipia fare ya kwenda na fare ya kurudi na anipe kitu kidogo yenye itakuliwa kwetu. Ananiambia, "Na tutazoeana, utaendanga kazi unashinda umekaa chini alafu mimi unaniitisha. Tutazoeana." So ulikuwa unapatanga life ni difficult, home ni kudifficult, shule ni kudifficult, job ni kudifficult. I was depressed. Kuna mahali nilifikanga mwisho nikatembea kwa barabara nikiambianga Mungu nisamehe na uniletee gari ita take out my life.
Ulikuwa unataka kucommit suicide?
Nilikuwa nimefika mwisho.
Ah, pole. Sorry.
Nilikuwa nimefika mwisho na maisha yake.
Sa kutoka ni nini ilikuencourage ukaendelea na life?
Kutoka hapo nilirealize kuna some of them wenye wanani need most, including my son, my mom. Nimekwambia from the beginning mamangu alirejectwa na the whole family.
Yeah, na bado hakuwa anaweza kufanya kazi kwa sababu venye alikatwa mguu haikuwa poa.
Exactly. Na hiyo wound cause si tukuwa na do ya kumwoshesha na kufanya everything. Na ni paja, thigh iponangi haraka. Hiyo wound ya mamangu Nimekaa for the last 3 good years. Sababu hadi tunaibika kumtoa nje at least apigwe na hiyo jua. Afanye anything. Sasa kila mtu alikuwa anajuanga mamangu alikatuongoa boma. Watu wa hiyo area yenye tulikuwa tunaishi, like the whole of them walikuwa wamejieza. Walikuwa wanajua mwenye anaendanga kwa hiyo dumping site hafai kukulania nao meza moja na hafai kukalishana nao. I can remember kuna siku nimetoka kwa nyumba, nilikuwa nimetoka kuosha mama yangu. Nikaacha manguo hapo kwa tap nikuje nizifue, nimeacha nimerun maji. Landlord wa hiyo ploti aliniambia nioshe ploti mzima.
Juu umemwaga mwaga maji hapo.
Juu nimeosha hizo nguo zenye nimetoka kuosha mamangu nazo, nimezioshea hapo.
Oh,
Aliniambia nioshe ploti mzima na ni make sure nimeweka Omo na ni drizzle Jik kidogo. Nikamuuliza mbona, akaniambia amesikia watu wakicomplain ndia mamangu ina smell na kuna watoto kwa hiyo ploti wanaweza shikashika hizo germs. Niliamrishwa kuosha ploti mzima and I did it cause si ni mama yangu.
pole.
Sasa kutoka hapo after nimeadapt, nimekubali ukweli I'm the breadwinner na nikilala watasuffer more than venye wanasuffer. After mimi kuosha ploti tulikaa, yes niliosha ploti lakini hiyo kinyongo haikuniondokea. Ilikuwa ni kaa beef. Nilijamishwa na huo mama cause ni mwanamke, huyo ni mwanamke mwenzake anaumia hivyo, afu badala yeye sympathize na yeye ako na kiburi. Sa kila kitu kidogo ihappen huko anatuuliza, nyinyi ndo mna vidonda huku, nasikia nyinyi ndo mnafanya hivi na hivi na hivi. Hata angepata choo imemesiwa, alikuwa anauliza. Like kuna siku ameingia kwa choo akapata kuna pee, akaanza kuuliza hii ni pee ukweli ama ni hawa ndo walikamua hiyo kidonda mamake maybe ina bleed wakakuja waka nini hapa. Nikamwambia kidonda mamangu sahii ni kidonda, haibleed, haibleed hata kidogo. So enda kwa hii plot mzima basi ukiangalianga nani anatumia pee sahi. Ikakuwa ni kaa beef mi na yeye juu amekuja akani address akiwa more aggressive na mi nikamjibu nikiwa more aggressive. Unajua tukuwa na deni lakini alituwekeanga vitu nje. Hakutupea hata notice.
Akawatolea vitu za nyumba zote.
Yeah, kila kitu.
Oh yeah. Na mamako pia na ni mgonjwa.
Hakutuambianga anything. Alituambia yeye hatabishananga na watu na ni kwake tu kumnunulisha msumari ama anything. Depression ilikuwa imeondoka ikarudi. 'Cause ndio sisi watu tumetolewa vitu nje. Tuna mbele wala nyuma. Kumbuka nilikwambia pesa yangu ni ya hand and mouth peke yake. Si school fees siwezi manage kulipia watoto, nalipanga kidogo kidogo. Kuna siku nilienda nikamuuliza umetolea pesa vitu nje. Tunafaa tuende, watoto wetu wanafaa kufanya mtihani hii wiki. Sasa tungeongoja wafanye mtihani tuwatafutie kwa kuenda, alafu ndivyo sasa watoto tufukuze tujipange si kama watu wazima. Akaniambia ni kwake, tutampanga venye atakaa kwake. Mimi nikapigia agent simu, nilishika nikapigia agent alikuwa amenipelekanga nje wa kwanza. Nikamuuliza sasa poa, kuna venye unaweza fika Canaan? Akaniambia eh. Nikamuuliza unaweza kufika saa hii? Akaniambia anaweza kuja kaa kuna emergency, anaweza jicommit akuje. Na huo agent alikuwa beshte ya mamangu, so lazima tungemuita acome through. Venye alikuja aliniambia mimi nitakusaidia na pesa ya kulipa hao, lakini sitakupea yote. So pesa yenye yeye alitukopesha, aliturentisha 1500. Hiyo ndio pesa ange afford kutukopesha during that moment. Sababu anaangalia anaona tuwezi kumrudishia. Najua hataki kwenda loss, alitukopesha 1500. 1500 ni mimi niende nitafute nyumba ya worth it that money. Yenye inaweza kuwa worth it kwa hiyo pesa, like ni ya mabati lakini kaa natolea hii 15 lazima ikuwe at least ni mahali mamangu hata nikienda kazi nimwache ako sawa kukiwa peke yake, sababu most of the times unaona mamangu ndo anashinda kwa nyumba peke yake, na huko ni slum na maadui ni wengi wanaweza mdhuru. Wakakuja wamdhulumu mamangu, naweza anzia wapi? After amenipea hiyo pesa aliniita.
We nilikukopesha pesa, una plan kuirudisha lini? Nikamwambia si unitafutie kazi. Akaniambia niende nimfanyie kazi kwake for 3 months, anilipie medical, ajilipe pesa yake, aninini, anitafutie nyumba, anirudishe nje. Hivyo ndivyo nilifanya. Nikaenda nikafanya kazi kwake kama mboch for 3 months, akanichukulia medical, akajilipa pesa yake, nikajilipia yani ile kila kitu. Siku hizi mboch wakienda nje wanalipa 20K, na hiyo 20K singe afford. So nilihave kumfanyia kazi 3 months ye bila kunilipa, anishughulikie nirudi nje. After amemaliza ameniprocessia nimeenda nje, nikienda nje hakuna kitu yoyote yenye niliachia mama yangu ama hao watoi. Nikaenda nikawapromise nikienda nikifika mshahara yangu ya kwanza ndawapea. So kabla nipate hiyo mshahara ya kwanza niwatumie, already walikuwa washafukuzwa.
Ushafukuzwa kwa nyumba.
Brother yangu alikuwa analalanga kwa movie. Anaenda anakaa hapo nje kwa hiyo movie shop, anaongoja watu wa watch movie, movie ikiisha, wakienda kufunga kitu saa 4 saa 5, anaambia huyo mtu wa movie, niruhusu nilale huku ndani, kesho ndakufagilia. Huyo mtu anatoka, anakubalisha brother yangu aingie alale, kesho yake afagie. Na si ati hana mtu anaweza msaidia. Nikamuuliza mbona usiende kwa auntie? Akaniambia auntie mwenye niliambianga niruhusu nilale kwake, anipe tu mahali pa kulala peke yake, niendelee na masomo. Nataka tu mahali pa kulala, ndajihustlianga chakula, shule ndajihustlia venye ndajilipia, anipe tu mahali pa kulala juu siwezi manage kujilipia rent na ni manage kujilipia school fees. Alinijibu si lazima nisome, watu hufanya hadi course. Nitafute course ya mechanic nifanye, nikuwe nikipata doo zangu naweza jilipia shule sasa hapo na rent.
Sasa ni auntie alimwambia hivyo?
Sasa venye alimjibu hivyo, hiyo bitterness ikumuondokea. Sasa hiyo time yote hata akisuffer, angeenda kumuomba msaada tena. Alikuwa ana prefer kulala hapo kwa hiyo movie kuliko kwenda kulala huko kwa auntie yake juu ya hiyo kitu yenye alimwambia. Sasa nikamwambia it's okay, uta suffer for a short period of time, nikipata pesa ndakusort. Nilipata pesa na nikawatumia. After kuwatumia, the family after kujua sasa tena nimetravel tena, kitu ya kwanza yenye walinikumbusha waliniambiaje, ukumbuke kutumanga pesa yako yote, isikuwe kaa first time venye ulienda. Hata kama huna mtu wa kutumia, mi ni trust, unaweza nitumianga pesa yako na kuwekea ama nikununulie mahali.
Nitakurudisha nyuma, ni nini hiyo ilifanyika first?
Nilifanyanga kazi nikiekanga pesa huko.
Wapi?
Mahali nilikuwa,
Ebu tuelezee vizuri.
like mahali nilikuwa pa kwanza, mahali niliendanga kazi pa kwanza, tuko tunalipwa cash.
Uko bado Saudia?
Ah, Lebanon.
Lebanon.
Wako wanalipa mtu cash. Wangekupatia hivi pesa. Ni kama unataka pesa uambie watume ama uweke, na still ukimwambia atume pesa atakwambia ako busy, umpe uwapate uache apate free time atakutumia. So tulikuwa tunasumbuana na yeye sana before atume do. Ukimuuliza alikuwa anakuambia atakuwekea, atakupea pesa yako time ya kuenda. Sasa hiyo time ya kuenda alikuwa anashinda kucomplain ati unatumia familia yako pesa watakula yote. Badala uweke pesa na wewe ndio unachoka uende ununue mahali, uende ufanye kitu. Aya, kumbe huyu mtu ye I think kitu alikuwa amepromisiananga na agent iko ime nini iko imetimizika. 'Cause each and every time alikuwa ananikumbusha aje, unajua venye nilimwagia agent pesa mingi akikupeleka. Huo agent alikuwa anajiita Pascal. Alikuwa ameitisha ule Mwarabu pesa mingi sana. Sasa huo ni agent wa huko kwenye nilikuwa. Kwa sababu kila mahali kuna agent wawili. Kuna agent mwenye anakutoa Kenya akikutransfer kwa ule agent mwingine wa ile country unaenda. So huyo agent alikuwa amepromisiananga na huyu Mwarabu vitu mingi sana. Sasa ule Mwarabu mi Akaniuliza goals zangu ni gani, nikamwambianga anataka kufungua biashara yangu nisiajiriwe. Sasa kila time alikuwa ananiambianga nisitume pesa, aniekee nitume nifungue biashara. 'Cause atuo Pascal, hiyo Lebanon ni nini? Ni Wakristo wako huko, si Waislamu.
Ni Christian wako Lebanon?
Yeah. Walebanese ni Christos, mnaendanga church. So wakienda huko like kuna ile agreement yenye mnaandikanga. Ukifika huko nini hiyo country yenye unaenda, kuna papers zenye una sign. Na una sign mbona unataka hiyo job. Lazima pia huko lazima uandike application useme mbona unataka hii kazi. So venye nilifika si niliandika. Si wakajua nataka kufungua biashara yangu. Waliishi kunikumbusha kila siku. Kumbuka nini yako inasema hivi na hivi na hivi. Fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa walisave pesa zangu mingi sana. Venye ilifika ni siku ya kukuja Kenya, wakaniambia siwezi kuja nazo hivi kwa nini, kwa mkono, italeta issue, kutasemekana nimeiba kwa Mwarabu. Si wakaniambia wanitumie, wakatumia Western Union, wakazituma. Since walikuwa wametuma na jina yangu, hakuna venye ninge transfer hii nini hii receipt kwa mtu mwingine ataenda afuatilie ile pesa. Alafu siku ya kukuja wakulipiangi direct flight. Wao kulipianga nini ya Addis Ababa, flight ya Addis Ababa. Sasa mimi nilitokanga Lebanon, nikaenda nikakaa Addis Ababa 2 days ndivyo nikakuja.
Ndio ukakuja Kenya.
Hizo 2 days zilikuwa enough za ule Mwarabu kureverse ile pesa alikuwa ametuma, juu si yeye ndiye alikuwa ametuma na alikuwa ametuma na jina yake. Mwenye alikuwa anafaa kureceive si bado haja receive, juu sikuwa hata nimeland Kenya. Mimi sasa nilifika na nikatoka airport nikaenda home kwanza nipumzike, ndivyo kesho yake niamkie bank. Nilienda bank nikaambiwa hiyo pesa haionekani. Nikajaribu kuifuatilia, niliifuatilianga for the last 3 good months. Hadi nikaandikia watu wa Western Union barua waniangalilie hiyo pesa. Wakaniambia ilitumwa na ikakuja, no, ilirudi ikarudishwa. Ilirudishwa the same same day kabla hata sijatoka huko.
Alirefers the same day.
Kabla hata sijatoka huko. Sasa nikaambiwa nimfikie yeye, nimuulize ama naweza ituma. Venye nilimfikianga, venye nilimpigia nikamwambia airudishe, aliniambia yeye hizo story hajui. Nikaachananga nazo. Sasa nikaanza kurudi kwa mawe hivyo.
Sasa ukaenda saa second round.
Yeah.
Sasa ukaenda Saudia.
Yeah.
Life ilikuwaje Saudia?
Hell.
What do you mean by hell?
Hell, hell, hell. Sababu Mwarabu anajuanga amekulipia ndege, amekufanyia medical, amekufanyia kila kitu. Anajuanga unafaa kuwork non-stop. Unaweza fanya kazi kutoka asubuhi hadi jioni, akupe 2 hours upumzike. Mtoto akianguka unafaa kuexplain mbona alianguka. Waarabu hawajui Kizungu. Atakuongelesha Kiarabu. Na kama hujui Kiarabu tena ni mitihani. Sababu lazima ufanye hiyo kazi yake na anakuexplain na Kiarabu. No, usipoelewa agent ni kesi. Kuna siku nakumbuka huo Mwarabu alituambia atatupeleka polisi. Kwa hiyo nyumba tulikuwa tunafanya Muganda mmoja alikuwa anaitwa Betty, Muindonesia alikuwa anaitwa Pam na mimi. Sasa tulitumwa kwa swimming pool tukaioshe. Swimming pool ni deep na ni kubwa. Tunafaa tuende tutoe maji. Maji yote ikitoka kwa hiyo swimming pool ikiisha, tuioshe. Kama venye unaoshanga carpet, uoshe hiyo swimming pool. Sasa si kuenda kuosha, katoto ka huo Mwarabu kaka slide kakaanguka hapo.
Kutoka juu ama kakaslide tu kakiwa huko chini?
Kalikuwa kamesimama mahali kaa hapa na sisi tunatolea maji hapa. Venye kali slide kakaanguka hapo, huo Mwarabu alikuja akatuuliza, nyi mbona mjaanguka? Na nyi mbona msimami hapo? Kwa nini mmekubalisha yeye asimame? Na si ati yeye alikuwa mbali, alikuwa mahali kaa pale, kwa hivyo yeye anaona mtoto wake.
Anaona ndio huyo mtoto akianguka.
Anamuona hata akikuja kusimama hapo na anajua ni risk. Na watoto wa huko hawaambiwangi anything.
Huwezi shautia mtoto wa huko, ukimshautia unapelekwa polisi. Sasa huo mama yes alipiga nduru na wakazima maji, sasa wakafungulia maji bala maji tutoe hivi venye tulikuwa tunatoa, walifungulia. Ikatoka haraka haraka ndivyo waweze kurescue ule mtoto. So katoka kukufa, kakuumia, kalichukuliwa tu kakapelekwa hosi na kakarudi kakiwa sawa, kalirudi kakicheza. No,
Na nyinyi kwa nini yako mlikuwa mnafanya hiyo kazi mingi, hawangefungulia tu hiyo maji itoke tu haraka?
si anakulipa, unafaa uchoke hiyo pesa yake. Sasa huo Mwarabu kila siku alikuwa anatuthreateningi, nyinyi ka polisi wote wakujia ndawaua, nyinyi ka polisi wote wakujia ndawaua. Hadi anakuja na kufanya hivi, nte mut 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 ni kukufa sasa. Aya, mi nikaambia ngaji Beti, tujirescue, tukipiga agent watu rescue. Wanatuambia hawawezi shtaki ile familia. Tukiwaambia watukujie hawataki, tukiambiwa tupeleke kwa ofisi hataki, anasema amelipia. Mi niliachanga wale wasichana huko, nikatorokanga. Kutoroka nikaenda kwa embassy, nikaambia embassy nipelekeni home. Wakaniambia hawashiki wa Kenya, wanashika Ethiopia na Filipino na nini na hii country inaitwaje? Ethiopia, Filipino na Bangladesh.
Hiyo ingine ilikuwa Bangladesh.
Hawashiki wa Kenya. Nikauliza ndafanya nini, wakaniambia nirudi huko kwenye nimetoroka. Singerudi huko kwenye nimetoroka na singerudi kwa ofisi. Juu ningerudi huko kwenye nimetoroka wangeniua. Ningeenda kwa ofisi wangeniua.
Hadi kwa ofisi wangekuwa.
Si wenye unakuta kwa ofisi ni Waarabu wenzake. Sasa singerudi hizo side mbili. Mimi nimekaa tu hivyo, askari mmoja mwenye nilikuwa nimekuta hapo kwa embassy, juu mimi venye waliniambia washiki wa Kenya, niliwaambia ndakaa hapa hadi siku yenye mtajafikiria kushika wa Kenya. Nikalalanga hapo, nilikuwa nalala hapo kwa hiyo mlango yao hapo nje. Nilikaanga hapo for the last 3 good days. Walikuwa wananiletea chakula hapo, wananiletea maji, lakini sasa kwa kuoga siwezi pata bafu ya kuogea, siwezi enda loo, niko tu hapo. After ameona nimehangaika sana, nimelala hapo nje for 3 good days, akasema si safe juu watu Saudi wanaibiwanga, wanaenda wanatolewa kidney. Akanitafutia nyumba. Yeye ndiye alinipea nyumba ya Makemboi. Kemboi sasa ni wenye wametoroka kwa Waarabu wenye waliwapeleka, sasa wanaanza kufanya kazi huko nje. Kupelekwa kule nilikuwa nafaa ku attend operation ya minor surgery ya mguu juu chemicals za huko zilikuwa zimenigeuka. Sasa mimi nikaambia huyo dalala, hata kama unanipeleka kazi, usinipe kazi ya maji juu nafaa kwenda hosi. Akaniambia sawa. Venye alinipea kazi, as in juu sasa yeye amekuhost kwake, unafaa umpe 4,000 za huko. 4,000 za huko zikikuja Kenya ni 100,000 na kitu.
Na hiyo utatoa wapi?
Utaendanga kazi ukitafutanga pesa ukimpeanga kwanza, umlipe kwanza, yeye atakutafutia kazi.
Oh.
No, sasa kenye anasahau ni I have family home. Nikimpea ndapea nini familia yangu? Lakini yeye hajali. So mi nilikuwa nafanyanga kazi nikimlipanga, nikimlipanga, nikimlipanga. Nililipanga nikamaliza. No kumaliza, after nimemaliza, kila mwisho wa mwezi lazima umpe 600. Hiyo 600 ya huko kwao ni 18,000 pesa ya kwetu. Hii 600 kila mwisho wa mwezi unampea nini? Juu bagi yako na manguo ziko huko. Mi ilifika to a point nikaona sijengi kwetu, sipei watoto wetu chakula, hakuna kitu nawaprovidea na ati niko nje. Nikamwambia aniruhusu niende nyumbani. Kumwambia niruhusu niende nyumbani, bado aliniambia vile vile Wakenya warudishwi. Wajakubali kurudisha Wakenya. Na hakuna venye ningepigia mamangu simu nimwambie nimekataa kurudishwa na siko kazi juu ningempea pressure. Saa ilibaki mimi narudi kwa hiyo deportation. Nikaenda nikamwambia mrudishi wa Kenya, nichukueni hadi siku yenye mtajisikia mtanirudisha.
Juu mimi mwenyewe nafaa kuwa nikienda minor surgery, mguu zangu si unaona zimefura zimeleta shida. Zinafaa kwenda minor surgery. Wakaniuliza una pesa tukupeleke hosi ujilipie? Juu sahii yuko kwa nini kwa kafiri. Kafiri sasa ni huo mtu mwenye amekuchukua. Sasa mimi venye waliniuliza hivyo, nikawaambia hapana, pesa yote yenye nilikuwa nimetafuta nilitumia mamangu 600, hiyo ingine dalala alikuchukua juu si alikuwa amenihost. Na mimi sitaweza kufanya hiyo kazi ya uslave, niruhusu tu nirudi nyumbani. Sasa at least mmoja alinihurumia, akaenda akaongea na nani wa kwetu, ambassador wa kwetu, akakubali nirudi nyumbani. Sasa unaona nikarudi mkono mtupu tu venye nilikuwa nimetoka home.
Tena ukarudi the same thing yenye ulirudi the first thing, the first time.
Yeah. Sasa nikarudi tu hivyo hivyo, nikakuja tena nikarudi tena tena pale pale mahali nilikuwa kwa chuma. Juu sina any another option na nina watu wananihitaji home.
Si maisha saa hii iko tu hivyo.
Niko tu hivyo.
Mom bado ako kwa ile situation.
Hapana, alipona.
Alipona.
Kupona na alipona.
Sasa hii anafanya kazi
Huko tu boma.
boma.
Naendanga huko boma.
Na watu hii wako aje?
Wako sahii at least tunajaribu kung'ang'ana wapate at least life yao isikuwe kaa yangu.
At least wapate education.
Sure.
Lakini sasa hivi wanasoma. Na brother yako alimaliza shule?
Wanasoma. Hajamaliza.
Ako?
Hajamaliza, si yeye ndiye anajilipia.
Bado hadi sasa ni yeye anajilipia. Sasa hivi ako?
Anatoka.
Anatoka kwa form 4. Unaweza tusaidia na namba yako ya simu?
Sure.
Tusaidie na namba yako ya simu.
0724 85 82 8 24 85 82 84.
0724 85. Hebu irudie tena 07 24 85 82 84.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji unaonitazama, umesikia story ya our guest na ni ya kuhuzunisha sana. Ameenda kule ulaibuni na akafika Kenya, saa hii ako stranded. Mimi ningewaomba tu mtu mwenye ako na support, mwenye ako na support, any support, angalii chochote, any support yenye uko nayo, pia naweza muomba msupport katika hiyo namba. Na pia ningewasihi mtu yoyote mwenye ako na uwezo, please amsaidie kusupport huyo bro yake amalize form 4. Na waomba tu amalize tu, mwenye tu atajitokeza tu amsaidie amalize hiyo second term na third term, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Na pia ningewaomba mtu yoyote mwenye anaweza pia msupport at least aweze kupata kazi, ama mtu mwenye anaweza msupport at least aweke kazi, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Shukran sana Nancy. Kuna kitu maybe unaweza taka kuambia mtazamaji?
Okay, mimi pangu ningetaka kuongeza hivi. Wale wasichana wenye mnataka kwenda kutafuta green pasture nje, omba Mungu upatane na agent mzuri na upatane pia na nyumba mzuri. Sababu agent wako wa Kenya anaweza kuwa sawa, lakini ukienda ukipatana na agent wa Gulf, huo Mwarabu sasa akuwe ni sumu. Aya, kitu ingine tena juu ukifika kule kuna agreement yenye mnaandikiananga na wao pia. Kitu ingine pia ningeomba tu nipate job yangu, ningewekewa kazi ningekuwa sawa, at least niweze kufeed hawa watoto with my mom, sababu tuko nyumba moja sisi wote na tuko watu more than 9.
More than 9. Kwani
'Cause sister yangu ako na watoto wake wote watatu hapo. Aya, nina sister yangu mwingine bado ako na watoto tuwili hapo. Niko na wangu mimi wawili. Kuna mamangu, kuna babangu, kuna huyo bro yangu. Kuna masisters zangu hao wawili pia wako shule bado, tuko hapo.
Na unataka kutoka huko?
Sure. Juu sahii hata mtoto alale na maybe nyinyi mnatandika chini, huwezi lalisha mtoto.
Mtu angoje hadi watu wamalize kwanza kupika, wenye walikuwa wanataka kupiga story kwanza wamalize kupiga story, ndivyo urudi utandikie watoto wako walale. Sasa kama kuna mtoto analalanga mapema, mama yake naye ashinda amembeba hivi hadi nafasi ipatikane ya kumtandikia alale.
Na nafasi ikikosa.
Haitakosa sababu maybe kutoka kitu saa 4 hapo hivyo watu watalala, though si unaona watoto wanalalanga mapema. Sasa wewe ni ushinde na watoto wako hivi. Kaa wamelala,
Oh, ni ile lazima watu walale ndivyo maybe wadoe vitu mweke mattress chini.
mweke mattress, wengine warudi hapo saa kwa kiti. Wenye wanalalanga kwa kiti walale kwa kiti. Nyinyi wenye mnatandazanga hapa saa hamwezi tandika kaa bado watu hawajalala. Jua wenye wamekaa kwa kiti wataenda wapi na hawataki kuenda kulala hiyo masaa. Aya, hao wenye wanatandikiwangwa hapa chini hawawezi tandika kaa bado watu hawajaenda kulala, sababu kuna vitu zinafaa ziondolewe hapo, kitu kama meza ziondolewe ziwekwe hapo nje kwanza ndivyo muweke godoro.
Shukran sana Nancy kwa kuweza kuketi na sisi hapo hivyo na ukaweza kutusimulia hadithi ya maisha yako. Kwa kweli kupitia hadithi ya maisha yako tumesoma mambo mingi sana, na mimi kwanza nitakuita mwanamke shujaa, nitakuita mwanamke bomba. Kwa nini? Umejaribu life, umeng'ang'ana kutoka ukiwa mdogo, yani ulikuwa unafanya vitu zingine ili tu watoto wenyu wakule, ili tu mamako apate nafuu. May God bless you, na bado uendelee na huo moyo.
Amen.
Na pia ukasukumana, ukaenda hadi Uarabuni, ukafanya kazi gumu ili tu your family ikae tu poa.
Amen.
Mimi tu nakupea hope.
Amen.
Endelea tu kung'ang'ana na Mungu atakubariki na atafungua njia zako.
Amen.
Mi niko sure in next few days utakuwa unapeana testimony.
Amen.
I believe in that.
Amen. Amen.
Asanti sana mpenzi mtazamaji, asanteni sana kwa kuweza kuchagua hii channel, mkawatch hiyo video na mkafikia hadi hapo hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki, na pia msiwahi choka kusaidia. Ni Mwenyezi Mungu watu mnasaidia kazi. Mi nawaambia tu Mungu awabariki na chochote chenye mnachokifanya Mungu azidi kukibariki na milango yenu yote iweze kufunguka. Asanteni sana. May I see you in our next episode.